Mimi sina muda wa kupoteza. Telegram unanipa hunipi?
Sikupi.
Telegram unanipa hunipi?
Sikupi.
Chahusika wose dieloa, tunaondoka wote.
Unataka kunipeleka wapi mzee?
Wakoza dielo, fyatuka. Nyoko ngala yakwe mbwanga huyu nishampeleka Machakos. Sasa huko ndo utanielekeza vizuri kwamba Telegram unanipa hunipi au video chafu za mwanangu ambazo umeziweka Telegram unazifuta hufuti. Eti milioni 3. Utafuta video hizo bila hata senti 10. Na baba yako ni bora nipeleke Ngazija, lakini nakufanyia mafia. Video lazima ufute. Nakuja huko.
We baba, samahani, kulikuwa na mteja wetu hapo ameagiza bia, lakini ulivyokuja wewe tu ghafla hatumuoni. Yuko wapi mteja wetu? Umempeleka wapi?
Nimemfinula. Mimi mwenyewe mjomba Nchumali ndiye niliyemfinula mteja wenu. Nimempeleka kilingeni kwangu, lazima akanielekeze vizuri. Je, Telegram ananipa hanipi? Picha za mwanangu za kichafu kwenye mtandao wa Telegram anafuta hafuti? Lazima akanielekeze vizuri dada. Kwa heri.
We babu, hebu ngoja kwanza. Unajua yule mwenzako hajalipa. Hajalipa, kaagiza bia ila pesa bado hajalipa. Sasa wewe unaondokaje? Unaondokaje wakati pesa hamjanipa? Nipe hela yangu.
Kashaanza kuongea ufila huyu. Alo, hasa mimi nikupe hela, mimi ndo nimekunywa bia?
Yaani mimi hapa leo sitakuelewa we baba, kwa sababu wewe ndio umemtorosha huyo kaka aliyekuwa anakunywa hapo, na huyo kaka anadaiwa pesa za watu bado hajalipa. Kama umemtorosha, bili zake utalipa wewe.
Ndo basi tena, kwisha yako habari. Mi mwenzako unavyoniona hapa, ina hata sumli mfuko, sina hata senti 5, sina fedha mimi. Mimi we niache niondoke kwanza, mimi nina shughuli kubwa, wewe unaniambia maswala ya kulipia bili. Huo muda sina. Kwa heri we dada.
Yaani unajua we baba ndo una makosa eh? Na unatakiwa kulipa hizo pesa bila kupepesa macho, kwa sababu ungetakiwa kuuliza. Umemchukua mtu bila kuuliza. Yule kaka anadaiwa, angetakiwa kulipa bili kwanza, alafu ndo umchukue. Sasa unamchukua mtu tu ghafla ghafla bila kuuliza. We nakwambia hizo pesa utalipa we baba, hatoki mtu hapa. Lipa pesa zetu.
Unasemaje?
Nimesema hivi, mlipie bili zake yule kaka ndo uondoke.
Oi mie, hivi wewe una akili kweli? We binti kulogwa we, kulogigwa na kulogile kafa. Kafa kale, aliyekuloga ameshakufa. Mimi nakwambiaje? Siwezi kumlipia bili Shemtoi. Yaani mimi nimlipie bia Shemtoi? Hilo swala haliwezekani.
We cheka cheka tu kama mwehu. Lipa hizo pesa we baba, hii baa sio ya bibi yenu.
Hina hela mie. Usekunigutila wewe. Nimekwambia sina pesa mimi, nikupe upele? Na kuuliza unataka nikupe upele? Ukiambiwa mtu hana pesa elewa, mimi sina pesa ya kukupa we binti. Msubiri Shemtoi mwenyewe, akirudi salama atakupa bili yake, ila mimi sina pesa ya kumlipia. Hina hela. Oh, ngani kwinke uhele.
Ehehe, mimi sikuelewi we baba, na mimi siwezi kuruhusu uondoke hapa bila hujalipa hizo pesa. Hizo pesa lazima zilipwe.
Au ngani mwinke uhele huyu. Hiya, hiya, uhele huyu. Ni mwinke uhele huyu. Anataka nimpe upele sijui. Mimi nimekwambia sina sumli, hata sumli kwenye mfuko wangu sina. Hata wewe unataka nikupe nini binti? Mbona unanitia majaribuni tu mimi? We, naomba niondoke. Kwa heri.
We baba wewe, usijaribu kunyanyua mguu, naita walinzi. Walinzi mwizi!
Mkinipata mimi niiteni bwabwa. Temwa yakoe mdele.
Shemtoi, futa video zetu. Shemtoi, futa video zetu. Shemtoi, futa video zetu. Video gani tena mwanangu jamani? Eti mzee Zumbe, video gani hizo mwanangu azifute?
Mwanao siwamjua vizuri Bimlole, na hilo si jambo geni kwako. Maswala ya kuvuruga, kutia fujo, mapurukushani ni vitu vya kawaida tu kwake. Atakuwa tayari kashati ya fujo.
Shemtoi, futa video zetu. Shemtoi.
Futa video zetu.
Jamani hebu acheni ukulanina huo katika majumba ya watu.
Shemtoi, futa video zetu.
Kuweni na heshima nyie. Aingie mtu mmoja hapa ndani ajieleze mna shida gani. Sikutia kelele hapo nje.
Tunamtaka Shemtoi.
Aingie mmoja hapa ndani ajieleze mwataka nini.
Dr. Martha, unaenda wewe? Nenda wewe Bikachala bwana. Yaani kama mafala. Kiboko. Ngoja niende. Huyu si Bikachala, huyu askari. Ndio mimi Bikachala, askari magereza. Kumbe mnanikumbuka.
Wacha ukulanina wa kujiblandi sasa hapa nyumbani kwetu. Tumekuruhusu uingie ndani, mlikuwa mnatutilia kelele hapo nje. Mna shida gani?
Shida ni mwanao Shemtoi mzee Zumbe. Tunamtafuta kama shilingi ya mkononi. Mnamtafuta mwanangu mimi kama shilingi ya mkononi. Kafanya nini? Na mwanangu si upo gerezani, nyie mlimtia selo. Angekuwa yuko selo tusingehangaika kumtafuta. Hayupo, ametoroka.
Haya, ni kitu gani kilichowafyokola kumtafuta hivyo mwanangu kama jasusi?
Sisi hatuna kesi naye kubwa. Tunachokitaka kutoka kwake afute video alizoposti Telegram. Kuna video chafu nyingi sana ameziposti kwenye mtandao wa Telegram. Anajiita Mange Kimambi mwenye upara. Sasa kabla hatujamkamata na kumfanya kitu kibaya, tunaomba hizo video zifutwe. Mimi nikajua ni jambo la maana au ni kesi kubwa mnayomtuhumu mwanangu. Kumbe ni video tu huko Telegram. Sasa video si fahari ya macho. Wacheni watu waangalie, hebu acha ujinga. Usengelema mtupu. Mate, hivyo wewe bibi unajielewa kweli? Unayajua ni maumivu kiasi gani tunayapitia sisi? Unajua maumivu ya kuyaona maungo yako yakizagazagaa kwenye mitandao ya kijamii? Imagine ingekuwa ndio wewe, utupu wako kila mtu anauona kwenye mtandao wa Telegram. Ungejisikiaje? Na kuuliza ungejisikiaje?
Kwa hiyo mwanangu Shemtoi saizi kawa director. Na hizo video kawarekodi saa ngapi wakati nyie mlimtia selo?
Video hajarekodi yeye baba. Shemtoi hajarekodi hata video moja. Aliyerekodi video ni mtu mwingine na alirekodi kwa malengo yake yeye mwenyewe, sio ya kuposti Telegram. Lakini Shemtoi kaenda kuiba zile video na akaenda kuziposti Telegram. Yaani mimi kwa kweli sioni kama mwanangu Shemtoi ana makosa. Shemtoi hana makosa hata kidogo, kwa sababu mitandao ipo kwa ajili ya kuposti. Nyie wenyewe ndo wenye makosa. Kama mliona video zenu ni za hovyo, hazina maadili, mngezificha mbali. Sasa kama mtu anaziiba, maana yake hizo video hazikuwa za siri, hamkuzificha. Mwanangu muache, mmesikia? Muache mwanangu kama alivyo, wala sitaki atafutwe tafutwe. Nani mwenye shida na mwanao? Mwanao hatuna shida naye. Sisi tunachokitaka afute zile video Telegram, afute video zetu chafu jamani, tutamshitaki.
Afute za nini wakati mie bado sijaona? Tena nilikuwa sijui ni kitu gani kinaendelea mtandaoni. Bimlole, hebu nenda kanchajie simu langu nitizame.
Rebecca, hatari ya mama yake. Bikachala vipi, kunaeleweka huko? Wanadinda. Samahani sana mme wangu Fuvu. Kusema ukweli nimegundua kwamba nimekufanyia makosa makubwa sana. Nimecheza lafu. Mimi sikupaswa kukufanyia vile, lakini alikuwa ni shetani tu, naomba unisamehe. Wewe ni mtu mzuri sana. Kwanza umeniepusha na udhalilishaji. Ningedhalilika mimi. Zile video 400 ambazo zinasambaa huko mtaani za watu ambao walikuwa wameliwa kiboga na batazari, kwa kweli mimi ya kwangu haimo, na nimegundua kwamba wewe ndio umefanya mchakato wa kuifuta. Naomba unisamehe mme wangu.
Ndiyo, mimi naijua thamani yako mke wangu, na naijua thamani yangu huko mtaani, japokuwa niliharibu siku moja kuiba mbuzi za Umalitumbo hadi naletwa hapa gerezani, lakini bado thamani yangu naijua mtaani. Kwa hiyo mimi niliona tu ukidhalilika wewe ni sawasawa nimedhalilika mimi, ndio maana nikaamua kuzifuta.
Yaani sijui nikupe nini we mwanaume wangu Fuvu. Umenisaidia, ningedhalilika mimi, ningedhalilika vikubwa. Na kibaya zaidi, ndugu zangu wote wana simu kubwa na wote wanatumia mitandao ya kijamii. Yaani ningekuwemo tu kwenye hizo video wangeniona, lazima wangeniona tu. Sijui ningeiweka wapi sura yangu mimi.
Nadhani umejifunza sasa mke wangu kwamba si kila mwanaume ni wa kufakamia, wengine ni makatili. Anaweza akakukaribisha kwake kwa mahaba, ukaona nimepata mwanaume, kumbe lenzako limeficha kamera linakurekodi. Na haya matukio yamekuwa mengi sana siku hizi. Kuwa makini mke wangu, mimi nipo kwa ajili yako. Kuwa na subira. Moyo wangu ukikuona wewe unapita pwi pwi pwi, unapita. Moyo wangu ukikuona wewe unapita pwi pwi pwi. Nakupenda sana mke wangu.
Yaani wewe sio wa kuletwa kilingeni kabisa. Angetakiwa amalizane na wewe huko huko.
Yeah.
Ni bora amekuja baba. Karibu baba.
Asante sana Karunde.
Asante sana mwanangu Karunde, kumbe mzigo wangu ulifika saiti. Bwana mdogo Shemtoi, umefika kilingeni kwangu salama? Mbona kwanuka makimba? Kunanuka kinyesi humu ndani, vipi tena?
Huo huo mzigo wako uliouleta baba, amepinchula.